Karibu Tuzo Online.
Ndio kwa mhusika pale, na watu wengi wanasema kwamba ile haikuwa penalty.
Nimegongwa. Nimegongwa, ndio maana refa akaweka.
Nani asiyekumbuka taharuki zilizotokea katika mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga uliofanyika kule mkoani Lindi katika raundi ya kwanza, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Taharuki hizo zilitokana na goli la Yanga la kusawazisha lililotokana na penati ambayo ilisababishwa na Feisal Salum Toto. Mambo mengi yalitamkwa, mambo mengi yalisemwa, kauli nyingi zilitolewa na wachambuzi, lakini mchezo huo mwisho wa siku ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Tuzo Online tunakuletea kikosi ambacho siku ya leo mchezo wa marudiano kati ya Yanga da Africans dhidi ya Namungo, mchezo wa marejeano ambao utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kabla tujaenda kuangalia kikosi cha Young Africans, tukumbuke kwamba kulikuwepo na mkutano kati ya timu zote mbili dhidi ya waandishi wa habari, ambapo kwa upande wa Namungo waliwakilishwa na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba na Mtibwa Sugar Shiza Ramadhan Kichuya, ambaye katika press conference au mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo huo alisema mpaka sasa ukiuliza ni mchezaji gani wa Yanga ambaye ni hatari kwetu na anaweza kutuumiza kichwa ni Mayele. Tuna jukumu la kwenda kumkabili asifunge. Hayo ni maneno ya Shiza Ramadhan Kichuya kuelekea mchezo huo ambao wao watakuwa wageni wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande wa Yanga, kocha msaidizi Cedric Kaze alikuwa na maneno machache ya kusema kuelekea mchezo huu, ambapo kwa nukuu ya haraka haraka alisema kikosi chake mpaka hivi sasa kipo sawa, kwa maana ya kwamba hakuna majeruhi wengi. Wachezaji wengi ambao walikuwepo majeruhi, Khalid Aucho, Feisal Salum Toto na baadhi ya wachezaji wamerejea kwenye kikosi, lakini ni wachezaji wawili tu ambao wataendelea kukosekana, ambaye ni Yacouba Songne pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye bado hajakuwa sawa kiafya, ambaye bado hajapona majeruhi hayo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa naelekea kabla mchezo hapo baadaye, kikosi cha Yanga tunaweza kusema kipo kamili gado na Namungo wapo kamili gado kuelekea mchezo hapo baadaye. Kwa haraka haraka sasa niende kukutajia kikosi cha Yanga, ambapo Tuzo Online tumeenda kuandalia kikosi hiki ambacho Yanga wataingia nacho kwenda kuwakabili Namungo katika mchezo hapo baadaye kusaka pointi tatu muhimu. Kama kawaida, golini anasimama Djigui Diarra, golikipa ambaye ameonyesha kiwango bora tangia awasili kwa msimu huu, amekuwa na save nyingi, amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini namba 2 kwa hivi sasa mwalimu amekuwa anamtumia Shaban Juma ambaye amekuwa kwenye kiwango bora tangia awasili kwenye kikosi hiko. 4 na 5 anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job ambao wote hivi sasa amekuwa anafanya vizuri kwenye nafasi hizo. Kurejea kwa Kibwana Shomari katika nafasi yake namba 3 ambayo amekuwa anaitumika tangia kuwasili kwa Shaban Juma, na mwalimu Nabi anaenda kwanza na Kibwana Shomari. Lakini katika eneo la katikati kurejea kwa Khalid Aucho kunatoa nafasi kwa Khalid Aucho kuanza katika eneo hilo sambamba na Yannick Bangala ambao wanacheza katika eneo hilo kama walinzi wa mabeki au double pivot kitaalam zaidi tunaita hivyo. Lakini wale watatu wa mbele tunaenda kuanza na Faisal Salum ambaye ataenda kuchukua nafasi ya moja kwa moja Saido Ntibazonkiza ambaye bado majeruhi, ambaye Faisal Salum naye alikuwa na majeruhi ambayo aliyapata akiwa na timu yake ya taifa, nikiwa na maana timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo kurejea kwa Faisal Salum kunampa nafasi ya kwanza kwenye kikosi hiko moja kwa moja katika eneo la namba 10. Lakini Jesus Morocco anaenda kuanza kwenye upande mmoja wa kulia, lakini Farid Musa anaenda kuanza kwenye upande wa kushoto. Huku katika eneo la mbele au namba 9 kama kawaida Fiston Mayele anaenda kuanza katika nafasi hiyo. Fiston Mayele amekuwa na kiwango bora kwa hivi karibuni, amekuwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza ndio top scorer. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwenye kikosi hiko ambacho nimekitaja, Yanga wanaenda kuanza na mfumo wa 4-2-3-1. Kwa haraka haraka hiko ndio kikosi ambacho Yanga mara nyingi wamekuwa wanaingia nacho katika kusaka matokeo na mara nyingi ndio kikosi ambacho kimekuwa kinawapa ushindi. Lakini tukumbuke mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo hautokuwa mchezo rahisi, kwa maana Namungo ana kikosi bora, Namungo na wachezaji wengi wazoefu, nikiwa na maana Obrey Chirwa ambaye ametumikia vilabu vya Young Africans na Azam, Shiza Ramadhan Kichuya ambaye amekuwa na wakati mzuri sana akiwa anacheza na Yanga, lakini pia na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri na wana experience au uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo mchezo wa hapo baadaye utakaopigwa majira ya saa 1 usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki utaenda kwa mchezo mzuri na kukatana shoka, tukiwa na kumbukumbu ya mchezo wa kwanza uliofanyika kule Lindi, mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1-1, Yanga Walirudisha goli hilo kipindi cha pili kupitia kwa penalty ambayo ilisababishwa na Faisal Salum Toto, wakati Namungo akiwa wa kwanza kupata goli lililofungwa au lile kwa kimiani na Obrey Chirwa. Kwa hiyo nani ataenda kuibuka na mshindi hapo baadaye? Endelea kusalia nasi Tuzo Online, ambayo tutaendelea kukupa au tutaendelea kukujuza matukio mbalimbali ambayo yatatokea hapo baadaye katika dimba la Benjamin Mkapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment na kushare YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Tuzo Online. Asante.